Hatupaswi sisi kama viongozi wa upinzani kuzungumzia serikali ya nchi ingine. Hiyo ni maneno ambayo inatakiwa kufanyiwa kidiplomasia na viongozi wa serikali, waziri wetu wa mashauri ya nchi za kigeni na wale wengine. Lakini tumeona mambo ya ajabu katika hapa East Africa, Afrika Mashariki. Tuko na serikali ambayo hizi serikali mbili tumepakana nazo wameanza kuendesha mambo ya oppressive management, dictatorship na kusumbua watu. Na sasa serikali yetu hii kuanza kushirikiana na hawa, eti kukaa na wao, vile Besigye alishikwa hapa Kenya, kupelekwa Uganda kwenda kushitakiwa. Hiyo sio kanuni ya sisi wa Kenya. Wananchi wa kawaida sisi na wananchi wa Tanzania na wananchi wa Uganda hatuna shida, ama tuna shida na Waganda? Hatuna shida. Na Besigye ni mtu ambaye amekuja Kenya mara nyingi. In fact, niwaambie ukweli, hata wakati ndugu yangu George Kegoro alipoteza baba yake, Besigye alikuja kwa mazishi hapa Kisii. Alikuwa hapa miezi michache iliyopita, na amekuwa na marafiki hapa Kenya. Hata wengine marafiki zetu hapa akina Professor Anyang' Nyong'o wako na marafiki. Tumeona kila wakati ukiwa na sherehe hapa akina Olara Otunnu kutoka Uganda wanakuja hapa. Sisi kama wananchi hatuna shida kati yetu. Kule Nairobi ukienda kuna madaktari Waganda wengi, wakufunzi wa vyuo vikuu Waganda wengi, kuna Wakenya wengi wanafanya kazi Uganda. Hii kasumba ya kufanya mambo kama haya ni maneno ya serikali ambayo inataka kuumiza na kudhulumu wananchi. Sisi Wakenya, hii ni kitu tunakemea kabisa na hatuwezi kukubali, kwa sababu this is reversing democracy, this is reversing all the gains we have made in the growth of democracy in our region. And the reason why we should be together as East African Community is because we need each other. And our governments must now step up and be reasonable in the manner in which they are behaving themselves. Kwa sababu kitu kama ile ya kushika Besigye, kufacilitate kiongozi wa nchi nyingine eti anatafutwa na serikali ya huku kuja kushikwa hapa, ni kitu mbaya na inatuharibia sifa sisi kama wananchi wa Kenya. Kwa sababu wakati nilikuwa kwa serikali, wananchi, niwaambie ukweli, viongozi wa upinzani kutoka nchi jirani hapa, wakati wa uchaguzi wa mwaka wa 2000 ulipomalizika, walikuja hapa Kenya. Serikali ya wakati huo ilituuliza sisi, iliuliza Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na mimi nilikuwa waziri wa masuala ya usimamizi wa security. Wakatuuliza kama tunaweza kuwakamata, tukawaambia hatuwezi kuwakamata kwa sababu hatuwezi, tulikataa. Rais Kenyatta alikataa kukamata viongozi wa upinzani kutoka nchi jirani. Na sisi tulikataa kwa sababu we have signed up conventions, we are part of a modern country, we don't want this primitive behavior ya dictators and oppressors in East Africa wa kufanya maneno kama haya wanafanya. Nimalizie kwa jambo hilo nikisema hivi, Rais Museveni, Rais Yoweri Museveni, wakati alikuwa anatafuta uongozi na National Resistance Movement, alikuwa anaishi Nairobi, anatembea kule Nairobi, na hata ninajua wazee wengine wetu, akiwemo mzee wetu hayati Mheshimiwa Simeon Nyachae, ambao walimsaidia hata kumlipia rent wakati alikuwa anakaa Nairobi. Kama Moi angemshika siku hiyo, ampeleke kule Uganda, he will not be alive to be president in Uganda. Sisi, rais wetu Mzee Moi alionyesha ukarimu, akasema tuweke amani, tutatue haya maneno, msiende kuumizana pale. Akasaidika, akakuwa rais. Sasa ako rais pale. Sasa yeye ndiye anafanyia aibu wakili wetu ambaye anaheshimika ulimwenguni, Martha Karua, kumfanya kama mhalifu kwa airport, kumshika, kumnyang'anya simu like a common criminal. Primitive. Hii ni kitu hatuwezi kukubali. Na wale ndugu zetu tuwaambie hivi, nyinyi mnajua kuna mtu ambaye anaongoza nchi milele na milele? Wataondoka siku moja. Yeah, wataondoka siku moja. Mimi nakubaliana na huyo ndugu yangu, wataenda nyumbani, wataondoka siku moja. Hawawezi kudhulumu watu, kufanyia watu namna hii. Na sisi wananchi wa Kenya, hiyo ni kitendo ambayo sisi tunasema hatuwezi kukubali, na tunawaeleza wakuu wa serikali yetu wachukue hatua ya kidiplomasia.
Ya kuzungumza na serikali hizi zingine za East African Community kutoa heshima kwa wananchi wetu na viongozi wetu. Na sisi tuko tayari, tunaheshimu wengine. Wakenya hawana shida na mtu yeyote. Sisi tunataka kuishi kwa amani, tufanye biashara. Tukitaka kwenda Uganda tufanye biashara turudi, tuende Tanzania tufanye biashara turudi bila shida. Lakini serikali ndio inataka kuleta uhalifu. Lakini nimalizie kwa kuwapea very simple advice, my sisters and brothers hapa Kuria. Ukiona watu wanafanya namna hii, alafu mwaka ujao muwapigie kura warudi huko, hawa watu wataelekea kutoa even term limits, waanze kufanya uhasama kama huo unafanywa kwa hiyo serikali. Kwa hivyo we are in danger. Mufikirie tukienda kupiga kura, msifikirie eti tunaenda kupiga kura eti ni hivi. We are fighting for the soul of our democracy and our country. Hawa vile wanaonekana wakianza hii maneno, wanaanza kufanya kukamata watu usiku, kuwapeleka huko, uhasama huu utaendelea. People can tolerate this kind of inhuman behavior. What is the limit going to be? Kwa hivyo ninawaomba tafadhali tufikirie sana wakati tunaenda kwa ballot box next year, that the problems we are having are not just about domestic issues. We are going to a new era of oppressive leadership in the East African region. And we should never, ever, as a country, contribute to that kind of management. We are democratic sisi, tunapiga kura, tunachagua viongozi wetu na tunatoa uhuru. Nawashukuru kwa makaribisho yenu na yale yote ambayo mmesema mimi nimeyasikia. Ninaelewa maneno ya pande hivi sana kwa sababu wakati nimekuwa kwa serikali tumekuwa tukishughulikia maneno ya usalama pande hii ya Kuria. Hakuna shida kati ya Wamasai na Wakuria. Shida ya shamba iko pande ile ingine ya Kipsigis, na Kipsigis hawana shida, ni kufukuzwa, wanafukuzwa kutoka pande ile. Ndio ningependa kumkosoa yule ndugu yangu mrefu ambaye alisema eti tukichukua serikali wale Wakalenjin wako huko. Hata Wakalenjin ni wa Kenya. Kiberiti, pole sana kwa kupoteza dada yako na mzee na wazazi wale tuliongea nao, poleni sana, kwa sababu hata kama tumesema yale tumesema hapa, ni wakati wa huzuni kuangalia mtoto kama yule ambaye ako secondary school. Sisi wote tunajua umuhimu wa kuwa na mama yako wakati unakuwa na wakati uko katika miaka kama ile ya yule mtoto wetu ambaye ameachwa pale na mama yake. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amuongoze, na wale walimu ambao waliongea hapa kutoka Tarang'anya, tunawashukuru kwa sababu mmeonyesha kweli upendo kwa watoto wale ambao mnafundisha, hasa huyu mtoto wetu wa boma hii ambaye mama yake ameaga. Na kwa niaba yangu mimi mwenyewe na wale viongozi wengine tuko nao hapa, nataka kuwatangazia kwamba tayari tumelipa ile school fees yote hapa, sababu tunataka yule mtoto asome vile tuliulizwa na walimu, tumsaidie ili amalize shule. Lakini mjue wananchi kwamba hiyo sio suluhisho, kwa sababu hata kwa kijiji hiki nikiuliza, kuna watoto wengi mayatima ambao wanahitaji kusomeshwa na kwenda shule. Ile shida tuko nayo ni kwa sababu ya uongozi mbaya. Hata school fees yenyewe mnasikia wanasema mwaka wanatuambia tulipe shilingi 120,000. Wakati nilikuwa waziri wa elimu, tuliweka kiwango ya school fees ya national school kuwa 53,000 na alafu serikali inatoa basari ili kupunguza mzigo kwa wazazi. Lakini sasa hawa wenzetu ambao wako kwa serikali, unaona, kwa sababu ya ufisadi na kwa sababu ya kupora nchi, imekuwa vigumu kutoa usaidizi wa kutosha kwa wazazi na kupunguza mzigo kwa wazazi kwa mashule. Kwa hivyo suluhisho hakika ni kwamba sisi sote tuungane, tutafute njia ya kujiokoa na kubadilisha maisha ya watu wetu, ili tuongoze nchi hii kwa njia ambayo inapunguza mizigo kwa watu wetu, kwa wazazi na wale wengine. Lakini tukiwa kwa hayo, leo tumekuja kwa mazishi na nitakuwa mfupi sana. Ndugu yangu Kiberiti, nimesema pole.
Na viongozi na wananchi wa kijiji hiki, pole kwa msiba wa kumpoteza huyu mama. Na kanisa tunawashukuru, asante viongozi wa kanisa kwa kutuhubiria na kwa vile mmesimama na familia hii wakati wa shida hii ambayo wamepata hapa. Kiberiti, nimekuja pia na message kutoka kwa marafiki zako wengine ambao tuko nao kwa siasa. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aliniambia nikuambie pole sana. Babu ni mawakili wenzako, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Martha Karua. Tumeongea jana usiku na Mheshimiwa Martha Karua wakati alifika nyumbani baada ya kusumbuliwa na kuchukuliwa kama mnyama huko Uganda. Na mimi nachukua nafasi hii. Wananchi, nataka mnisikize ndugu zangu, nyinyi ambao mnanisikiza, naongea na nyinyi hapa, hasa nyinyi wa Kuria. Nyinyi ni ndugu zetu kabisa, sisi na nyinyi ni familia moja, ama namna gani? Ile damu iko kwenu ndio damu iko kwangu mimi. Hapa sio mahali nimekuja kutembea eti kuleta pole. Hapa nimekuja nyumbani kwa ndugu zangu na dada zangu. Nimejileta hapa nyumbani, nimefika hapa nyumbani. Hayo maneno yote mlikuwa mnazungumza mbeleni kuhusu mzee hayati, mzee wetu Mheshimiwa Simeon Nyachae na wale wengine wote tumefanya kazi nao. Nyachae anasikia hivyo kwa sababu hapa pia ni nyumbani kwake. Hawa wote, nyinyi wote, sisi sote ni wamoja, ni watu wa familia moja na tumesimama pamoja wakati wote. Ndipo nasema maneno kama yale ambayo yalifanyika jana Uganda, nachukua nafasi hii kuwaeleza wananchi kama mtu ambaye anazungumza na watu wa kwao nyumbani. Sisi wananchi wa Kenya, tukifanya makosa mwaka ujao, turudishe serikali hii na uhusiano huu serikali hii imekuwa na serikali ile iko upande ile Uganda, ambayo unaona vile wamemfanyia Martha Karua jana. Kwa hakika, kwa kidemokrasia vile inajulikana kwa kanuni ya uongozi wa nchi,